Wikendi hii kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yametokea, lakini moja kubwa ambalo limetrend sana na mpaka leo wanalizungumzia ni Zuchu kupigwa na vitu mbalimbali stejini wakiwa mkoani Mbeya, kwenye tamasha la Wasafi. Hii imezua mitazamo tofauti tofauti kutokana na ni jambo linalofanyika mara ya pili, yani sio mara ya kwanza Zuchu kutupiwa vitu kwenye stage, lakini pia watu wengine wanajudge ni nini ambacho kilipelekea watu kufanya hivyo, kwa sababu wanaamini watu hawawezi kufanya hivyo tu. Lakini wengine wakiangalia background wanahisi labda kulikuwa na chuki binafsi kwa watu waliofanya hivyo. Sasa sisi tuko hapa kujadili kidogo, lakini pia tunaenda further, tunapiga na simu kadhaa hapa tujue nini ambacho kilitokea, lakini pia tutajua information nyingi. Niko na Lati pamoja na Ricky Kisalala San. So tuko hapa na tunapewa udhamini wa kutosha wa nguvu kabisa kutoka Goldberg, lakini pia tuko na Mtash Motors and of course tusiwasahau Magic Builders International pamoja na Webline Computers. Tell us about this.
Yes, Jumamosi imefanyika show ya Wasafi Festival Mbeya, na Zuchu inaweza nikasema kwamba jiji la Mbeya anakuwa na bahati nalo mbaya sana kwa kile ambacho anakuwa na mwendelezo wa kukutana nacho. Mbeya wamemrushia vyupa pale juu, na unajua mtoto wa kike, unajua kuna namna fulani Zuchu ukimfanyia vitu jukwaani kama ana panic hivi eh?
Alipanic, sio kama alipanic.
Alipanic, yani alipanic baada ya tukio lile, ni which sio tukio zuri kabisa kwa mashabiki kumfanyia msanii. Hatufahamu deeply what happened, lakini ni mara ya pili inatokea. So mi naweza nikasema kwanza tukemee kilichofanyika pale jukwaani, lakini pia as management na team nzima ya Zuchu na WCB kwa ujumla, they must know kitu gani ambacho Zuchu amekifanya kwa watu wa Mbeya ambacho pengine kinasababisha itokee hivyo, kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukakutana mengi makubwa zaidi ukiachilia mbali hili la kurushiwa vyupa.
Exactly.
Au unasemaje, Lati?
Yeah, nakumbuka wakati Zuchu anaelekea Mbeya kule alikuwa akifanyiwa interview na Mchaga na akawaomba kabisa, mashabiki wa Mbeya mna fujo, ila tulieni. Ni kama tukio ambalo alilitabiri yeye mwenyewe kuelekea Mbeya, lakini pia hii inatoa taswira kwamba kuna haja kweli ya kuwa na mabouncer sasa unapokuwa una perform. Kuna mikoa sasa msanii atakuwa anaogopa akienda, basi pale mbele anapoimba bouncer akae mbele. Kwa hiyo anapotaka kuona mashabiki, basi mabouncer nao wanasogea kidogo, unaona, kwa sababu kama mtu unamrushia chupa, imagine inakuwa chupa ya kioo pale inampata, lakini pia imagine unarusha kitu kama jiwe kinamuumiza. Do you think Zuchu kesho na kesho kutwa akiitwa Mbeya kwa dau lolote lile ataenda? Sasa hivi nadhani Zuchu atakuwa anaiogopa sana Mbeya, na atakuwa pia anaogopa mikoa mingine wakienda.
Yeah, of course.
Unaweza kaanza kumuona sasa kwenye performance anakuwa na uoga tena kwamba hivi sijui ni mbona this time si wanaenda tena nani Sumbawanga eh?
Yeah.
So imagine akifika Sumbawanga anaanza akaanza sijui na hawa watanirushia nini, utakuta unamwona anachungulia chungulia baada ya kuperform. Mimi nadhani sasa pia management yake iangalie pia usalama, lakini pia stages. Mwisho wake tutaanza kuongezewa urefu wa stage, utakuwa unabaki kumuona kule nyuma kwenye screen peke yake. Nadhani ndo tunaanza kuelekea huko sasa, screen zifungwe nyingi sana kama show za mbele. Jukwaa linakuwa mbali, alafu mbele pale panakuwa VIP kidogo. Wale wanakuwa wastaarabu, then nyinyi wengine mnapata kuona show kupitia screen. Yeah.
Okay, sasa
Kwanza unajua show ya Mbeya ni ya bure, ilikuwa ni bure, alafu ni uwanjani.
Show za Wasafi Festival zote ni bure.
Sasa hivi zote nahisi kama bure.
Ni ile ya Ruangwa na hii. Huko kwingine nafikiri watatoa pesa.
Ina hatuna uhakika sasa.
Sasa unakuta inakaviwa na mtu mwenye mkoa.
Sasa nataka nikupe fact kwamba bahati mbaya kwanza eneo ambako show imefanyikia.
Uzuri Sarafina ni wa Mbeya.
Yeah. Na hapo ilikofanyika ni nyumbani kwetu. So hilo eneo kidogo watu wako extra miles.
Majirani
Unajua mara ya kwanza ilipofanyika, kama unakumbuka hata Diamond wamewahi kuwa watu wanafanya wamepanda kwenye yale mabomba kwenye stage wanacheza hadi akawaambia ndugu zangu ndaacha show, ndo akashuka. Kwa sio kwamba ni Zuchu peke yake anafanyiwaga hivi. Nafikiri ni watu wa Mbeya kuna namna fulani, yani kuna namna fulani.
wana vibe sana.
So umeona hata Mbosso alipita na mzula wake.
Yeah, sure.
So uliona ile video. So sio kwamba Zuchu ndo amemuenga, lakini pia sijui exactly ni nini ambacho kilitokea mpaka wakaanza kumrushia vitu, lakini sio yeye tu, sio kwamba siku nyingine aogope kwenda kwa sababu walifanya hivyo. Nafikiri watu wa Mbeya kuna namna inatakiwa wa slow down ma vibe.
Ukirudi hapo ukiangalia so Zuchu pia umesema Mbosso eh? It means sasa tunarudi tena pale pale, stage itabidi ziongezwe ukubwa, Kwa sababu kama shabiki au umbali ama pale mbele kidogo, hata kama show fulani ya bure, basi pale mbele tuseme kiingilio VIP kiasi 5,000 labda, lakini nyuma huku wengine bure.
Au umbali. Bure.
Kidogo italeta pale mbele watakaa kidogo watu wastaarabu. Tumeshuhudia show tofauti tofauti kubwa pale mbele, unakuta msanii, jukwaa la msanii anayeperform na wasanii panakuwa na umbali kidogo. Kwa hiyo nyinyi wengine mna vibe mkiwa mbali, lakini sisi nahisi tunaweka karibu kidogo kupata video fulani hivi zikienda mbele, walijaa, walishangiliwa.
All in all, mimi naweza nikasema cha kwanza, inabidi mashabiki waanze kutoa kiingilio kwenye show, tutengeneze thamani. Yani mtu aseme kwamba nilienda kwenye show ya fulani, nilitumia gharama yangu, nilijibana, nikaenda kwenye show ya msanii. Haya mambo ya show kwenda kupiga show bure yaishe.
Hasa content pia.
Sasa labda inatokea unaweza ukakuta labda mimi ni labda ni mwenyekiti wa hili eneo.
No, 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 no.
Nataka vijana wangu waburudike.
Sikiliza, sasa the issue inakuja vipi? Tayari wasanii wamesha involve show zao na mambo ya kisiasa.
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
That is, hatuwezi kukataa.
Yaani hiyo haihusiani na watu kuingia bure au sio bure.
Sawa, unajua, ngoja nikwambie.
Ruangwa mbona hawajafanya hivyo?
Ruangwa kule wastaarabu, tunaona kajiji kenyewe ni kadogo.
Okay. Tukiangalia mfano kama Mbeya. Mbeya hata mimi nishashuhudia show za wasanii wengi sana. Msanii anapokuwa na show Mbeya anakuwa na ana headache sana. Anapata headache. Nikwambie tu ukweli.
Zamani ilikuwa
Naona hata Marioo
Kwanza ni
Arusha.
amesema.
kuna Mbeya zamani kupo Arusha, kama kuna kipindi kama sikosea Arusha alifungiwa kuhusu matamasha kufanyika kwa sababu ya vurugu, fujo.
Yeah. Yeah, yakapelekwa Moshi kwa sababu ya fujo. Yeah.
Kwa nahisi Mbeya napo wameshaingia katika mkumbo, kwa sababu Mbeya show nyingi pale hata wasanii wakiarrange. Kwanza kumuita tu shabiki, ukiweka kiingilio shabiki kuja tu pale ni shughuli.
Na akija
Ila ukiweka
Yaani Mbeya na Morogoro wao ndo wanasusaga sasa kwenye show.
harudi.
Yaani Morogoro nao wana shida sana kwenye show. Yaani wao ndo kutokea afu na Tanga. Hizo sehemu ukiona msanii kajaza.
Tanga nako wabishi.
Dodoma sasa hivi umekuwa ni
Dodoma wastaarabu, ila wajazagi uwanja, wanakupa robo fulani hivi.
yani Dodoma sasa hivi kidogo wako vizuri. Sasa mimi nataka tumpigie manager wa sasa hivi nahisi ni anakaim ni manager wa Zuchu kwa sababu naona yuko front side wa Kim.
Wa Zuchu. Yeah.
Pengine ataweza kuzungumza kama atakuwa tayari kuzungumza.
Okay.
Kim tujue pengine atakuwa bana maso. Baza Kim.
Inakuwaje?
Safi, heshima yako kaka.
Sasa kaka niambie.
Safi, tusamani sana bwana kupigia simu umelala. Safi kaka. Bana sorry kidogo, kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumzie kidogo tu kidogo, kama dakika moja tu kakaangu.
Kama interview.
Eh?
Kama interview au kama nini?
Yes, like an interview. Just 1 minute.
Ah, ndo mwanangu ndo niisha kabisa.
Una?
Kaka baadaye yani tena ndo nanishtua.
Sawa basi. Mimi nitakucheki baadaye kaka. Haya. Bana, so huyu meneja Zuchu anasema kwamba wamerudi jana, so amesema baadaye tutamcheki,
Itakuwa walirudi jana eh?
Yeah.
tutapata maelezo. Lazima tupate maelezo kutoka kwake kwa sababu ni muhimu sana as management pia watuambie nini ambacho wao wana plani gani na msanii wao juu ya hiki ambacho kinaendelea.
Yeah.
Nataka pia nimpigie Esco kutoka SNS.
Yeah.
Esco alikuwepo kwenye show, ni mwandishi wa habari pia kutoka pale SNS, so anaweza na akawa na ya kwake ya kutueleza kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea pale, nini haswa ambacho kilikuwa kimetokea pale kwenye show hiyo ya Zuchu.
Yeah. Yeah. Lakini wakati unaendelea kumtafuta Esco hapa, kuna posti mbalimbali zimepostiwa huko mtandao wa X ama Twitter. Mtu kama Fatuma Karume aka Shangazi amelaani tukio hilo na kuuliza na kuandika kwamba inahuzunisha sana, mnakwenda kwenye starehe alafu mnatupa chupa kwa mwimbaji. Sometimes very wrong with wrong aggression in the society. Kwani wakati okay, kuna wakati I want to give up. Yes, yani amezungumzia hichi kitendo cha alichofanyiwa Zuchu kwamba si kitu kizuri, unaenda kwenye starehe unatupiwa chupa. Kuna wakati unatamani msanii ku give up, lakini vile vile kutoka digital ya Yanga anaitwa Privadinho amesema sijaelewa kwamba unasapoti hiki kitu. Kwa nini huyu mtu alienda kwenye show ambayo Zuchu yupo? Je, hawa wasanii wa hip hop wa Mbeya mara ngapi wameshirikisha wasanii aina ya Zuchu kwenye nyimbo zao? Ni upumbavu kwa upumbavu mwingine. Okay, ni upumbavu kama upumbavu mwingine. Kama haujamkubali msanii unakaa kimya tu wakati wa show yake. Wakati wa show yake haya kurusha machupa alafu tunayashadadia ni upumbavu kama upumbavu wengine. Wasanii wengine hizo nyimbo mnazo Mnatoa Mbeya, mnakubali, okay, mnakubali, okay.
Hizi wanatoka wasanii wangapi?
Wasanii wengine, wasanii wangapi wa nyimbo hizi?
Lati kusoma walishindwa.
Mimi kusoma ni shida ila kuongea ni vizuri. Wasanii wangapi wa nyimbo hizi wanatoka Mbeya na wanakubali? Rayvanny wanakubalika katoka wapi?
Wanakubalika.
Rayvanny kaweka hivyo, shame. Na ukizingatia Rayvanny na Zuchu wana nyimbo zaidi ya moja na zinafanya vizuri, lakini vile vile mtu
Na zinazofanya vizuri yani.
Nataka nisome Maria Sarungi, mmoja kati ya wanaharakati wa kwenye mitandao ya kijamii huko.
mwingine, yeah. Yeah, mimi ndo nilikuwa nataka niende lakini wewe nenda nayo hiyo. Yeah. Yeah.
Yeye amekuwa upande zaidi, amesupport kile ambacho amefanyiwa Zuchu
Yeah, kwa hapa tukirudi kwa Privadinho unaunganisha.
kwa sababu ya mambo ya siasa. Umeelewa?
Yeah.
Yeye amesema kwamba safi sana Mbeya. Umeelewa eh? Tujiulize, huyu Zuchu amewahi kupaza sauti wasanii wenzake? Kupazia sauti wasanii wenzake?
Sote wasanii wenzake.
Nay True Boy au Roma Mkatoliki walipopata madhila na kunyanyaswa na serikali? No.
Kwani Zuchu alikuwa ametoka kipindi kile cha kina Roma kutekwa? Alikuwa bado.
I don't know. Yeah, Nay.
Nay alifanya.
Nei mara kadhaa.
Nay ndio yeye ana changamoto za kazi, unaambiwa hivi mara hivi mara hivi. Si umeelewa? Anaendelea kuandika kwamba Worth, hawa ndio wanajiita jeshi la mama, wanajipendekeza na kutusimanga kwenye RAL za CCM. Sasa ndio ajue Watanzania si wajinga, yaani hawa wasanii sell out ni kuwazomea tu hadi tutaelewana tu.
Okay.
Mbona?
Okay.
Naelewa? In which mi nasema wasanii kuwa upande wa politics mimi is okay, kwa sababu nao ni raia wa Tanzania, wana haki ya kupick side, lakini msanii kutozungumza inapotokea changamoto ambayo inahusu jamii nzima, napo inakuwa
Yeah.
Zuchu alikuwa mstari wa mbele kuzungumza binti aliyebakwa, kama unakumbuka vizuri.
binti aliye tunazungumzia hilo ni tatizo ambalo la kijinsia ambalo obvious inatokeaga hivyo, umeelewa?
Bakwa.
Kuna mambo mengine ambayo yanatokea, mfano
Unakumbuka, ngoja nikukumbushe. Unakumbuka ilikuwa Ramadhan, umeme ulikuwa unakatika sana.
Yeah.
Zuchu aliandika na akawatagi TANESCO, kama unakumbuka.
No. Okay.
Hilo sio la kijamii.
La kijamii pia kuna mengine mengi ambayo ni makubwa, mfano watu kutekwa na kila kitu.
What's wrong?
Kuna msanii yote ameraise ambao unawajua wewe ambao wako wanalio
Ni
mtu amekufa, acha kukata umeme umeme unakatika, si ndio? Kuna shoti imetokea, lakini kuna watu wamepoteza maisha.
Sijui, lakini
Je, kuna wasanii wangapi ambao wametoka kupush kwa jeshi la polisi na serikali kwa ujumla kwamba kukemea, jamani, yanayoendelea haya, ukiacha wanasiasa. Mimi kwa upande wangu, mimi kwa upande no, sio mimi sisema kwamba na support violence, lakini ninachojaribu kuzungumzia ni kwamba wasanii inabidi wafike stage wao wajiattach na jamii.
kwa njia pekee ni kumbonda.
Kujiattach na jamii sio kuimba peke yake. Wao wanakupa fame kwa kuja kuimba, ukiimba pao wanapokea, wanakuwa mashabiki na vitu vingine wanafanya. Lakini inabidi ufanye vitu ambavyo
Hebu mpigie Esco
Okay.
yani utakuwa attached bond na jamii, kwamba serikali inapofanya vizuri support, inapokosea sema kwamba
Amesema nei.
Kosoa.
hiki hakiko sawa, inabidi tukifanyie kazi ili tuwe sahihi zaidi. Naamini Mbeya sidhani kama amefanya kwa sababu hiyo, ila mi nataka kwamba tunavyotafuta wasanii, wanavyotafuta huruma kwenye jamii, inabidi nao jamii wakati nataka huruma kwao waweze kujua kwamba wawasaidie kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
You understand?
Hii inanipa taswira.
Esco.
Okay.
Ni aje?
Poa, shwari.
Kama kawa.
Bwana, tuko hapa recorded. Kuna jambo nataka tukuulize kidogo. Wewe ulikuwa ni moja kati ya mashuhuda wa show ya Zuchu Mbeya.
Ndio. Bwana.
Of course nazungumza na Esco wa SNS Simulizi na Sauti. Alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliweza kuhudhuria katika show hiyo ya Wasafi Festival Mbeya, na tukio lilotokea ambalo lina trend mpaka sasa kwenye social media ni tukio la Zuchu kushambuliwa na
Mashabiki.
mashabiki kurushiwa pale vyupa. Pengine Esco, unaweza ukatupa picha what real happened there?
Kiuhalisia nadhani Ricky unafahamu kwamba show za Mbeya zinavyokuwaga mara nyingi
Mnatuonea, mnatusema sana kwetu jamani.
mashabiki walifanya vurugu pale, wakaanza kurusha vitu jukwaani, chupa na vitu kama hivyo. Kama dakika mbili tatu show ilisimama, baadaye ikaendelea. Kwa hiyo hii imekuwa kama mwendelezo, na wasanii pia nadhani walijua kwamba inawezekana pengine ikatokea kitu kama hicho, kwa sababu nakumbuka wakati unaelekea kwenye show Mbeya, Zuchu alikuwa anaongea na mashabiki kwamba anatamani show iende vizuri, wasifanye vurugu, wasirushe chupa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona pia Ukiacha hata Zuchu, Mbosso mwenyewe wakati anaperform pale, kuna shabiki alirukia kofia yake.
Mm.
Umeona, anataka kumvua kofia na vitu kama hivyo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa Zuchu panda jukwaani na alikuwa anaperform ngoma yake ya Hani, umeona, so ile anawaimbisha Hani huku anasema mziki watu waitikie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa pale kuna baadhi ya mashabiki pale chini wakaanza kurusha chupa kwenye
Kwa hiyo walicho mind ni kuimbishwa Hani au walicho mind ni nini? And why Zuchu?
kiukweli sijajua,
Wasanii wengine walifanyiwa hivyo pia?
no, si kwa hapana. Mbosso yeye kama nilivyosema, kwa Mbosso atakurushwa, atataka tu kuna nilio kuvuliwa kofia. Diamond mwenyewe tu alifubuka nao sana, unajua.
Eh.
Yani sio chupa sana kwa Muni, lakini kuna namna ambavyo walikuwa wana usumbufu fulani, lakini so haikuwa mbaya kama ilivyokuwa kwa Zuchu.
Okay.
Na nadhani Zuchu ilikuwa mbaya zaidi baada ya kuonyesha amekasirika
Watu wako mind zaidi.
kwamba kwa nini mrushe chupa, akawa kidogo kuna namna ambapo ana react nao, why warushe chupa, kwa nini bwana, unajua hiyo.
Okay.
Sasa ile pia walivyo react vile sana, nayo pia ikazidi kuwaamsha mizuka wale jamaa,
Eh. Eh.
wakaona fanya vurugu zaidi, rusha chupa, yebo yebo, sijui nini.
Na show yake ndio ilishia hapo.
So baada ya pale alichoamua yeye ni kutupa maiki chini na kuondoka. Mlinzi wake yule awazi akawa anazuia kidogo baadhi ya chupa zisimpate, akamsaidia kumtoa na show yake ikaishia pale.
Eh.
So baada ya pale watu wakawa tena mmoja akapanda mpaka jukwaani pale, umeona, Liliume akawa anawaambia bana, shukeni bwana, hivi na hivi na hivi, basi toeni hivi vitu vyenu jukwaani hapo, show iendelee.
Eh. Do.
Maana pale jukwaani kulijaa machupa manini, wakapanda tena jamaa wale kama 6 au 7
Do.
jukwaani, wakaanza kutoa nanilio zile chupa, wengine wameenda juu kwenye zile speaker zile warukaruka, yani ilikuwa ni vurugu,
Okay.
umeona. Kwa hiyo sijajua kwa nini walikuwa na vibe mbaya na Zuchu.
Usalama ulikuwaje?
Unajua ile show ilikuwa ni ya bure,
Eh.
umeona, na mara nyingi show za bure sehemu kama ile watu wanakuwa ni wengi.
Eh. Eh. Eh.
Laiti kama wale jamaa wangesema wote wavamie kuja huku backstage, ilikuwa ni hatari, kwa sababu ndio kulikuwa na askari lakini sio wengi kivile.
Eh. Okay.
Yaani tuseme askari wale kuweza kuwazuia wale watu,
Eh.
wangesema wale watafanya vurugu, ilikuwa ni swala gumu, kwa sababu kulikuwa hakuna askari wengi sana, umeona, kuweza kuzuia watu wote, walikuwa hawakuwa wengi sana, umeona.
Eh. Eh. Kwa askari walikuwa wachache. Ah, okay.
Na pia unajua pale speaker alikuwepo, alikuja,
Spika alikuwepo.
Mm.
kwa hiyo kidogo lazima askari wawepo, ni ulinzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa usalama ulikuwepo, lakini pia haukuwa mkubwa sana, kwa sababu kwa nature ya mazingira ama kwa nature ya show, kwa sababu ilikuwa kuna tamasha la ngoma za asili pale ambayo ilifanyika siku 3.
Okay. Okay. Ah. Okay.
Kwa hiyo kwa nature ya show ilikuwa ni bure nini, unaelewa ule usalama kwa 100% kusema hapa kabisa huku watu wengine hawawezi kuja, haukuwa 100%, japo walikuwepo askari, lakini kwa aina kwa nature ya show ukishafanya ukishasema ni bure, unaelewa kila mtu anakuwa anakuja pale, kila mtu atakuja hivyo akuja kuangalia show.
Ah. Okay. Ah.
Wengine wanakuja pale kwa lengo la kufanya vurugu, kuja kuibia watu, na wewe Mbeya ni kwenu, unajua ulipokuwa na tabu.
Okay. Vipi kwa upande wa waandishi?
Kwa upande wa waandishi hakuja kuwa na shida sana kwa wengi vile.
Ah, okay.
Na uzuri ni kwamba wale watu bwana, hata kama watafanya fujo, lakini sijui kuja huku backstage kwa kuwataki waandishi kufanya nini, no, wale wanakuwa wana mipaka fulani hivi, watawazingua wasanii
Ah.
Wao wanadili na wasanii.
pale kuwarushia machupa nini, lakini utaona labda wanakuja kwa upande wa waandishi kwa kuwataki waandishi. Kama labda wewe mwandishi utatoka kwenda kule walipo wao huko kwenye giza huko ndio utaibiwa na vitu kama hivyo, lakini kusema wao waje tena kwa kusumbua waandishi kuwarushia, ama yani kwanza hawana muda na waandishi wa jamaa.
Okay.
Time na waandishi hawana time na waandishi kabisa. Wao ni vibe.
Basi sawa bwana Esco. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Poa poa.
Poa poa. Bwana huyo ni Esco Donald kutoka SNS Simulizi na Sauti, familia yetu kabisa. Amejaribu kutupa picha ya kile ambacho kimetokea kwenye show ya Wasafi Festival jijini Mbeya. So tutajaribu kuzidi kumtafuta meneja wa Zuchu anafahamika kwa jina Kimkando, ambaye amesema kwamba sasa hivi amepumzika kidogo, bila shaka atakuwa amerudi yuko late sana. So tutazungumza naye pia tupate kwa upande wa management wao na mwashiwa vipi msanii wao next time anapoitwa Mbeya, basi asiwe na hofu sana. Nilikuwa na Sarafina Jerry, lakini pia nilikuwa na LATTY behind the camera, my man YBN.
YBN YBN YBN_N.